Nina ujasiri wa kuzihubiri habari za Yesu, maana ameniokoa mwenyewe, maana amegeuza maisha yangu, maana amebadilisha historia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, Biblia inasema kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia, kwa Mgogo kwanza na kwa Mnyamwezi pia, kwa Mnyakyusa kwanza na kwa Msukuma pia.
Amen. Amina.
Atapata ondoleo la dhambi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya mavuno inakuja, ndugu yangu. Unaweza ukasema walokole wamesema sana, lakini mwanadamu yuko karibu kucha, anakuja kuwachukua watu wake, na hatutakuwa kama tulivyo. Biblia inasema bado kitambo kidogo, anayekuja atakuja wala hatakawia. Wale wanaosema ngoja tule maisha, ngoja tule bata kwanza. Yuko msanii mmoja anaitwa Albert Mangwair, kabla sijaokoka nilikuwa nampenda sana, anasema tunakula bata kila sehemu, lakini alikufa katika dhambi na kuzimu hakuna bata. Watakao kula bata ni waliompokea Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutengeneza maisha yako ni ukiwa hai, ukiwa bado unapumua, ukiwa bado unaishi, mkubali Yesu Kristo, maana habari zake zimenenwa. Biblia inaniambia katika kitabu cha Matendo ile sura ya 10 na mstari wa 38, Biblia inasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Roho Mtakatifu alivyomtia mafuta akaenda mijini na vijijini akihubiri habari za Injili hii na kuwaponya walioonewa. Hizo habari na sisi tumezileta mahali hapa. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utafutiwa dhambi zako, utakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaongeza inasema, zamani zile Mungu alijifanya kwamba haoni, lakini leo hii Mungu anaagiza watu wote watubu, watu wa kabila zote watubu. Sikiliza nikuonyeshe kidogo, ule mji wa Yerusalemu sio kama miji ya dunia hii, wameandaliwa watakatifu, na mji ule wa Yerusalemu hauhitaji nyota, hauhitaji jua Bwana, maana Yesu Kristo ndiyo jua na ndiyo mwanga katika mji ule wa Yerusalemu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wameandaliwa watakatifu tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitubu na kugeuka, Yesu atabadilisha maisha yako. Wengine wanasema tuna dini yetu, wengine wanasema mimi huwa nasali, mimi huwa naimba kwaya. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwamba ambaye jina lake litaonekana kwenye kile kitabu ni ole wake, ni ole wake. Maana Bwana akija anakuja kuchukua wateule.
Yes.
Hautaulizwa ulisali kanisa gani, maana ulikuwa unasali bado mzinzi, maana ulikuwa unasali bado ni mwizi. Yesu Kristo anaagiza leo utubu na kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Hiyo ilikuwa ni safina, lakini bado Biblia inatuambia kwamba kuna siku Mungu aliamua kwenda kuchoma miji fulani, miji ya Sodoma na Gomora. Akasema nimechoshwa na dhambi zao, maana mwanadamu nimemuumba mwenyewe, najutia kumweka mwanadamu, nataka nikauangamize mji wa Sodoma na Gomora. Lakini Bwana hawezi kumwangamiza mwenye dhambi pamoja na mwenye haki. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Lutu. Yule Lutu akapata neema kwa Bwana wakati ile miji inachoma moto, Lutu akatolewa na binti zake, lakini wale walioipenda dunia waliteketezwa katika moto. Hata mke wake Lutu mwenyewe akaipenda sana dunia. Unaipenda dunia, lakini dunia inapita. Biblia inaniambia kwamba dunia inapita na vyote vilivyomo vinapita. Yaani tamaa ya macho, ukitazama vitu unatamani, ukitazama mume wa mtu unatamani, ukitazama mke wa mtu unatamani. Tamaa ya macho itakupeleka jehanamu, lakini tamaa ya mwili itakupeleka jehanamu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kabla ya wakati haujafika.